Ikiwa hii leo ni Septemba 25, 2023, Wizara ya Maliasili na Utalii imetoa taarifa kwa umma kuhusiana na kanusho la kupotea kwa gari la wizara. Na nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa wizara inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa katika siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa zinazosambaa mitandaoni kuwa kuna gari la wizara limepotea. Wizara baada ya kufuatilia kwa kina inapenda kukanusha taarifa hizo kuwa ni za uzushi na uongo na kwamba hakuna gari lolote la wizara lililopotea, na ingetokea hivyo wizara ingesharipoti katika vyombo husika. Pia wizara inapenda kufafanua kuwa gari linalozungumziwa ni gari la Taasisi ya Hifadhi za Taifa TANAPA. Gari hilo hapo awali liliazimwa wizarani kwa utaratibu wa kawaida na kwa barua yenye kumbukumbu namba AB 307/402/01/38 limeombwa kutumika kwa muda ofisi ya Rais TAMISEMI na kufuata taratibu zote za kiserikali. Kwa taarifa hii, wizara inasisitiza umma kupuuza habari hizo ambazo kwa sasa hatua kali za kisheria zinachukuliwa kwa wahusika. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Jina langu ni Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.